أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب الذي خلقنا وأوجدنا وجعلنا من المسلمين. أشهد أن لا إله إلا الله رب العالمين، شهادة ينفعنا يوم يقوم الناس فيه لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وآلهم وصحبهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ برحمتك من عذاب النار. Katika aya ambazo tulisimama katika darasa lililotangulia, tulisimama katika aya ya 54, na kwa hivyo kwa taufiki ya Allah leo tutaondokea katika aya ya 55. Aya hizi tunazisoma ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao hakuna katika sisi asiyefahamu kwamba ndiyo mwezi ulioteremshwa Qur'ani. Hivyo basi kuisoma Qur'ani ndani ya mwezi huu fadhila zake zinazidi maradufu kuliko kuisoma katika kipindi chochote. Licha ya kuhudhuria darasa mbalimbali za tafsiri ya Qur'ani, lakini kila mmoja wetu apange muda wa kutosha wa kuisoma Qur'ani. Qur'ani ni dawa, Qur'ani ni muombezi atakayekuja kutuombea siku ya Kiyama. Na mtume wetu sallallahu alayhi wasallam katika mambo yaliyomhuzunisha na yanaendelea kumhuzunisha, kuwaona ummati wake wameihama Qur'ani. Masikitiko hayo ya mtume wetu, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameyathibitisha katika Qur'ani yake pale aliposema, mtume wa Allah anasema, inna qaumi, ya Rabbi, hakika ya watu wangu, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, wameifanya Qur'ani kuwa ni kitabu chenye kuhamwa. Imehamwa katika kusoma, imehamwa katika kuishi nayo. Watu hawaishi na Qur'ani. Pengine Qur'ani inaonekana kama ingalipo duniani ni kwa sababu tu haiswihi swala bila ya kuisoma Qur'ani. Lau ingelikuwa uwezekano wa kufanya mbadala upo, basi hata Qur'ani isingelikuwa inasikilizwa wala isingelikuwa inasomeshwa, Kwa sababu tayari tumeaminishwa kwamba Qur'ani haina ajira, Qur'ani haiko katika mzunguko wa maisha. Kwa hivyo kuishi na Qur'ani ni kujisumbua, lakini sisi tusiamini hivyo, bali tuamini Qur'ani ndiyo maisha yetu, Qur'ani ndiyo dira yetu, Qur'ani ndiyo muongozo wetu. Subhanahu wa ta'ala anatuambia, fa aina tadhhabuna, wapi mnakwenda kutafuta muongozo? Wapi mnakwenda kutafuta uadilifu? Wapi mnakwenda kutafuta utawala bora? Msiende popote kutafuta hayo isipokuwa muyatafute katika Qur'ani. Fa aina tadhhabuna in huwa illa dhikrun lilalamina, Qur'ani ni ukumbusho wa walimwengu, maisha yao na kheri zao na faida zao zimo ndani ya Qur'ani. In huwa illa dhikrun lilalamina liman shaa minkum an yastaqima, kwa kila yule ambaye anayetaka kuishi katika maisha ya sawasawa, basi ajilazimishe kuishi na Qur'ani. Kwa hivyo tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, tunaweza tukasema mwezi wa Qur'ani. Kila mmoja wetu apange muda wa kutosha katika kusoma Qur'ani. Aliyemaliza msahafu akiwa madrasa ajitahidi asikose basi angalau amalize hitima moja. Aliyekuwa kamalizia Tabaraka arejee rejee kutoka juzuu ya Amma na Tabaraka hata kwa mara 10,000. Na aliyebahatika kusoma juzuu ya Amma peke yake, katika kila siku asome hiyo juzuu ya Amma, atakwenda kuzikuta fadhila zake mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo tuko katika mwezi wa Ramadhani tukiwa ndani ya nyumba ya Allah, tukiwa sote tumefunga kuitika wito wa Allah. Tukumbushane tu, Mtume sallama anatuambia katika funga zetu tunapokuwa tunafunga tusiyasahau maneno ya Bwana Mtume. Maneno yenyewe mansama, atakayefunga wa arafa hududahu, akajua na mipaka ya funga, funga ina mipaka yake. Huyo mtu atakayefunga katika sura hiyo, basi siku atakapomaliza funga yake anasamehewa dhambi zake zote zilizotangulia. Hadithi nyingine sahihi, Mtume anasema man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, anasamehewa yote madhambi yake yaliyokwisha kutangulia. Tujitahidi kuishi na Qur'ani na kuzifanyia kazi hadithi za Bwana Mtume ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu ya dunia na akhera. Aya ya 54, Allah anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, enyi mulioamini, man yartadda minkum an dinihi, yoyote atakayetoka akaiacha dini yake ya haki, fasaufa yaati llahu biqaumin, wala hilo halimsumbui Mungu. Mungu atawaleta watu wengine, yuhibbuhum, yeye mwenyewe anawapenda, wayuhibbunahum, na hao watu watakaoletwa watakuwa wanampenda yeye Mwenyezi Mungu Subhana. Miongoni mwa sifa zao, adhillatin ala almu'minina, watu hao watakuwa na hurma, watakuwa na upendo kwa ndugu zao waumini. Aizzatin ala alkafirina, lakini hawako tayari kudhalilishwa, kudunishwa Na kufanywa si lolote si chochote kwa makafiri. Hawako tayari katika hilo. Yujahiduna fi sabilillahi, hao watasimama kidete kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yakhafuna laumata laimin, wala hawaogopi lawama ya yoyote atakayelaumu, madamu wao wamesimama katika haki kuinusuru na kuipigania dini ya Allah, hawaogopi wala hawajali lawama yoyote mwenye kuwalaumu. Dhalika fadhilullahi, hizi ni fadhila za Mwenyezi Mungu, yuutihi man yashau wallahu wasi'un alim, na Mwenyezi Mungu ni mkunjufu wa fadhila na yeye ni mjuzi, anajua nani anayestahiki kupata hizo fadhila. Sasa aya ambayo tunaondokea, kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, innama, hakika si vingine, waliyukum, mpenzi wenu, anayestahiki kumpenda, anayestahiki nyinyi kuwa pamoja naye, anayepaswa nyinyi kutekeleza amri zake, Allahu, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innama katika lugha inaitwa harfu, innama adatu hasrin, inaitwa ni chombo cha kudhibiti. Kwa hivyo kilichodhibitiwa hapa Allahu wa rasuluhu wal mu'minun. Innama, hakika si vingine, waliyukum, mpenzi wenu, kama ni rafiki, rafiki yenu, kama ni sahibu, sahibu yenu, Allahu, mpenzi wenu, sahibu wenu wa kumfanya rafiki ni Allah subhanahu wa ta'ala, wa rasuluhu, anayepasa anayestahiki kumfanya mpenzi, kumfanya rafiki ni mtume wake Allah subhana, walladhina amanu, na wanaostahiki kuwafanya rafiki na kuwa pamoja nao wale waliomuamini Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio munastahiki kudili nao. Tumekatazwa Mayahudi, Manaswara, wanafiki tusiwafanye marafiki. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hakutukataza wale, alafu ikawa hakututafutia wa kumfanya rafiki. Kuna watu katika dunia huwa mabingwa wa kukosoa, lakini huwa hawaleti mbadala wa kile walichokosoa. Lakini Mwenyezi Mungu ametwambia hawa sio wanaostahiki kuwafanya rafiki, ni hawa hapa. Innama, hakika si vingine, waliyukumullah, mpenzi wenu ni Allah, wa rasuluhu, na mtume wake, walladhina amanu, na wale walioamini. Sherhe anasema Shekhe Muhammad, ai laisa alyahudu wannaswara, hawakuwa Mayahudi na Manaswara biauliyaikum, sio marafiki zenu hata mara moja. Kama nyinyi munadanganyana mukaambizana hawa wenzetu, mukaambizana hawa hatuna matatizo nao, aliyetuumba na aliyewaumba wao anawajua. Kwa hivyo anakwambieni hao sio wenzenu. Hakika si vingine aliye anastahiki kuwa pamoja naye ni Allah. Laisa alyahudu wannasara biauliyaikum, hao sio wapenzi wenu. Innama auliyaukumullahu wa rasuluhu walmu'minun, hao ndio wapenzi wenu Tena hao waumini yenyewe sio kila tu anayesema yeye ni muumini, sio kila muumini ni rafiki yako, hapana. Waumini wenyewe alladhina, wale ambao kwamba yuqimuna salata, wale wanaotekeleza ibada ya swala, huyo ndio umfanye rafiki, huyo ndio mwenzio. Alladhina yuqimuna salata, wale waumini wanaotekeleza na kudumisha ibada ya swala. Wayutuna zakata, na wanapostahiki na kuwajibikiwa kutoa zaka wanatoa zaka. Wa hum rakiun, hali yakiwa wakiwa katika unyenyekevu. Wa hum rakiun, wanayafanya hayo hali yakiwa wako katika unyenyekevu. Rakiun ailmuminuna, wapenzi wenu ni waumini. Almuttasifuna, waumini wenye kusifikana bihadhihi alawsafi aljalila, kwa hizi sifa tukufu. Sifa gani hizo? Min iqamati salati, kama vile wawe wanatekeleza swala, wa itai zakati, wawe wanatoa zaka, wa hum khashiuna, hali ya kuwa watu wenyewe wana sifa ya unyenyekevu, mutawadhiuna, wanajishusha lillahi azza wa jalla, kwa Mwenyezi Mungu mtukufu subhana. Waumini yenyewe sio waumini majina, waumini wa matendo, sio uumini mtu haswali hadi Ramadhani mpaka Ramadhani, au sikukuu mpaka sikukuu, au Ijumaa mpaka Ijumaa, au anaswali akenda katika nyumba ya watu wanaoswali. Waumini hao sio ambao Mwenyezi Mungu anatutaka tushirikiane nao, pamoja na kwamba wanaweza wakawepo Waislamu, lakini maadamu hawaswali, Mungu hataki tushirikiane nao. Qala fi tasihil, mwanawazuoni mmoja katika kitabu chake alichokiita At-Tashil fi ilmi tanzil, akienda katika upande wa lugha anaitafsiri aya hii, anasema dhakara taala alwaliya, ametaja Mwenyezi Mungu kutaja neno hili wali, innama waliyukum. Allah amelitaja neno hili bilafdhil ifradi, kwa tamko la mufradi la umoja. Hakusema innama awliyaukum. Hawa waliotajwa hapo ni watatu, ni wengi eh? Allah, ar-Rasul walmu'minun. Ndivyo ikawa kwa macho ya kawaida ije innama awliyaukum, wapenzi wenu, lakini Mungu hakusema hivyo, akasema innama waliyukum. Neno waliyu ni mufradi. Kwa nini Mungu aseme hivi, alete ifradi wakati hawa aliyowataja hapa kwa ujumla wao ni watatu? Lugha hiyo eh? Anazungumza hivyo shekhe katika At-Tashil, ifradan lillahi ta'ala, amefanya hivyo kwa ajili ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu mtukufu, bihima, akimpwekesha na kumuweka tofauti na hawa mtume na waumini. Mtume na waumini wameatifiwa tu katika jumla, lakini mwenye msingi hapa anayestahiki kufanywa rafiki namba moja ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa wengine tunawapenda kwa ajili ya kumpenda mtume kwa Ajili ya Allah, maana yake bado umempenda Allah. Ukiwapenda waumini umempenda Allah. Ndiyo maana ikaja innama waliyukumullah. Tumefahamiana eh? Thumma atafa ala ismihi taala, kisha Mwenyezi Mungu ndio akaliatifia jina lake tukufu ar-Rasul, akamuatifia Bwana Mtume, walmuuminin, akawaatifia na waumini, ala sabili tabi'i, katika njia ya wanafuata wa hawa tunaanzia kwa Allah. Kwanza umpende Mungu, ndio utawapenda hawa, ndiyo maana yake. Akaendelea kutuambia kinyume, walau qala, lau angelisema innama auliya, angelisema wapenzi wenu, lam yakun fil kalami aslun wa tabu, yasingelikuwepo katika maneno haya na tawi au shina na tabu, vile vinavyofuata shina. Na hata wenye hoja zao kupitia hapa wangeliweza kutukwamisha pia, wakasema nyinyi wenyewe mnakataa utatu, mboni Mungu kashakutengenezeeni utatu? Innama waliyukum au awliyaukumullahu wa rasuluhu walmu'minun. Lakini ndio maana shekhe akatusaidia ili wasije wakakukwamisha wale makafiri ambao siku hizi na wao huwa wanajaribu kuitafsiri Qur'an. Auliyaan lakum, musiwafanye rafiki zenu. Tuwaddunahum, mkawa mnawafanyia mawadda, watuhibbunahum, na mkawa mnawapenda, wahum, na ili hali hao a'daun lakum, hao ni maadui kwenu. Kafiri yoyote ni adui wa Muislamu jamani. Hakuna kafiri aliyo nafuu, hakuna kafiri nafuu kwa Muislamu. Juzi tunaangalia shekhe wetu mmoja kule Dar es Salaam, baada ya watu kuwa na choyo cha kumuona Muislamu kakaa katika kiti fulani cha nafasi kubwa ya juu, na alhamdulillahi akawa anaitambua nafasi yake huyo aliyokaa pale. Basi wasiokuwa Waislamu wanapiga mazogo. Mazogo ya nini? Kwamba eti katika nchi hii sasa tunaelekea katika udini. Toka tulikotoka miaka 60 iliyopita, ukipiga tathmini ya viongozi wote Waislamu hawafiki 30% katika nchi hii. Lakini sasa hivi kwa sababu kuna mtu pale Muislamu alafu anajitambua kwamba yeye ni Muislamu, anatambua pale kafikishwa na Mungu, kuna vile vijinafasi vimoja vimoja ambavyo walivibinafsisha wao wasiokuwa Waislamu, wakaona kama viwe vyao, baraza la mitihani, basi wanaumwa. Sasa hivi tunaelekea kwenye udini. Jamani, na sisi tunastahiki humu. Babu zetu sisi akina Sheikh Masudi bin Khatibu Jongo, nchi hii wameiombea na wamefunga na wamefanya walioyafanya, lakini makafiri hawabebeki. Huo ndio ukweli, makafiri hawabebeki. Tayib, anatuambia hivyo Subhanahu wa Ta'ala, makafiri ni maadui zenu, musiwafanye marafiki. Famanittakhadha dinakum, yoyote atakayeifanya dini yenu sukhuriyatan, akaidhalilisha na kutokuipa heshima, la yasihu lakum an tusadiquhu, Haiswihi kwenu Waislamu kumwamini na kumswadikisha, au tuwalluhu, au kumpenda mtu huyo, bali yajibu, bali ni wajibu kwenu antubghidhuhu watuaduhu, mumchukie mtu yoyote anaouchukia Uislamu na kuufanyia uadui. Mungu anatwambia tumchukie. Katika sura gani kule Mwenyezi Mungu ametutaka tuangalie vizuri, akatwambia la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhu. Ile aya ile kuna wengi bado hawakuifahamu. Mungu anatuambia hawakatazi nyinyi Waislamu kuwafanyia wema wale makafiri ambao lam yuqatilukum fi dini, wao hawawapigeni vita katika dini yenu. Lakini hapo liko suala kwa ndani, wewe ushawahi kumkuta kafiri asiyoupiga vita Uislamu? Hilo ndio suala liko hapo ndani, eh? Lakini watu waliotengeneza mapenzi, tumeambiwa hawa wasiotupiga vita. Kafiri gani asiotupiga vita sie? Nyumba ya watu 20 Waislamu watatu ndo hatupigi vita huyo? Umefahamu eh? Hatupigi vita huyo? Tayib. Hivyo anatuambia Mwenyezi Mungu, minalladhina utul kitaba min qablikum wal kuffar awliyaa. Mungu anatukataza hao tusiwafanye wapenzi. Alafu aya ikamalizia kwa amri nzito kabisa. Allah akasema wattaqullah, muogopeni Mungu. Taarifa zenu anazo, matendo yenu anayajua. Wattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, tekelezeni maagizo haya. In kuntum mu'minin, kama kweli ni waumini, lazima agizo hili litekelezwe. Sharti hiyo eh? In kuntum mu'minina, kama nyinyi ni waumini wa kweli, lazima ili agizo litekelezwe. Kama halikutekelezwa, maana yake mnafahamisha kwamba nyinyi siye. Tunafahamiana? Wattaqullaha in kuntum mu'minin, ay ittaqullaha fi muwalati lkufari walfujari, muogopeni Mwenyezi Mungu, musiwafanye marafiki makafiri, musiwafanye marafiki watu waovu, hata kama Waislamu. Walfujar, na watu waovu msiwafanye marafiki. Ndivyo alivyotwambia Mwenyezi Mungu katika aya iliyotangulia. Ametaka tuwapende wale waumini alladhina yuqimuna salata. Sio tu muumini, lazima muumini yenyewe awe yuqimuna salata. Na mtu anayetekeleza ibada ya swala anajulikana kwa alama zake, hawi mzinifu, hawi mwizi, hawi mlevi. Na tukizungumza wizi, hatuzungumzi tu kukamata kuku mitaani. Yule anayekamata kuku mitaani na kuiba mkungu wa ndizi akakatia juu kwenye mgomba, yule ana njaa. Umefahamu? Kuna wizi na kuna watu wana njaa, lakini tatizo la dunia inawasakama wenye njaa kuliko wezi. Umeona balaa hilo eh? Wenye njaa wanaiba mkungu wa ndizi auze akale na watoto wake, au ndo anakuiba mkungu wa ndizi wakapike na watoto wake. Huyu ana njaa. Lakini kuna watu tunawalipa milioni 10, kaa katika kiti hichi na ofisi yako ni hii, Lakini haupiti mradi katika ofisi hiyo bila na yeye kutia milioni zake. Anatunyonya. Huyu ndiyo mwizi. Gari tunamnunulia, dereva tunamlipa, mafuta tunamtilia, mpaka zile kadi za simu, lakini bado anaiba. Huyu ndio mwizi huyu. Nakwambia hawa wengine njaa. Sayyidina Omar wakati wa ukhalifa wake ilitokea njaa kubwa Madina, watu wakawa mikono mikono, wanapita kwenye mtende wa mtu, mtu yallah, mtende mtu, mtu yallah, njaa. Sayyidina Omar akaliita baraza lake la uongozi, akawaambia kuna aya ya Mwenyezi Mungu inasema, asariqu wasariqatu faqta'u aidiyahuma, mwizi mwanamume na mwanamke ikithibitika kaiba, wakateni mikono. Hii ni amri imekuja kwa wahai, eh? Na kwa utawala wao ilikuwa lazima zinatekelezwa amri na hukumu zilizokuja kwa Allah. Omari akasema hii aya kwanza tunaipa ile inaitwa likizo bila malipo. Umefahamu? Hii aya ilipewa likizo bila ya malipo, ikawekwa pembeni. Anasema kama tutaamua kuchukua hatua kwa sasa, kila anayethibitika kaiba tukate mkono, Madina tutakuwa na vibutu, kwa sababu watu sio wanataka kuiba, wana njaa. Umeelewa? Ndio maana nakwambia balaa letu sisi au tatizo letu sisi, wale wezi sio wanaopata matatizo, lakini wale wenye njaa ndio wanaambiwa miaka 3 ya kwako na miaka 3 mingine ya yule jirani yako anaofikiria na yeye kuiba kuku, unapewa wewe uende nayo jela. Umefahamu? Hawa njaa, lakini wezi wapo, na hao wanastahiki wakatwe mikono, wauaji. Kwa sababu gani? Dawa zinakosekana, maendeleo yanakosekana, mtu anajirundikia mapesa yeye peke yake mabilioni. Hapana, tunafahamiana vizuri eh? Basi nimesema kuna wezi na kuna wenye njaa. Kwa hivyo sisi kwanza tudili na wezi. Kwa hivyo mtu anayeswali hawi mwizi, ndivyo alivyosema muumini hawi mwizi. Mtume kasema hivyo, na maneno ya Mtume ni haki. La yazinu zani hina yazni wa huwa, wala yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa, wala yashrabu sharibu hina yashrabu wa huwa. Tusiwaangalie wenye njaa, tuwaangalie wezi, ndio wanaoturudisha nyuma. Wewe unafikiri mtu angekuwa anakula kwa nafasi mapema, anakwenda kupata tabu kukata chana ya ndizi juu ya mgomba? Tayib, wattaqullaha, basi Mwenyezi Mungu anasema muogopeni, ogopeni kumuogopa Allah. Ili agizo Waislamu, hebu tuondoke nalo hivyo hivyo, kwamba leo nimekwenda katika darsa la Qur'ani, nimemsikia Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na waumini kwa agizo moja zito. Agizo gani hilo? Utaulizwa nyumbani na mama watoto. Mungu anasema wattaqullaha, ishini na hofu ya kumuogopa Mwenyezi Mungu. Na hofu maana yake nini? Pale alipokwambia sitaki nikukute, basi iwe hivyo, asikukute Mwenyezi Mungu mahala hapo. Na pale alipokwambia hapa nataka nikukute, ikifika saa 10 kasorobo, ukisikia sauti hii Allahu Akbar inapanda juu, nikukute hapa, asije akakukosa. Hiyo ndiyo takwa. Wewe ni mwanamume, Mungu kakujalia nguvu za mwili wako, unataka kukidhi matamanio yako, Mungu kakuwekea mahala pakukidhi matamanio yako, asikukute mahala alipokwambia hapa sitaki nikuone, ukikidhi matamanio yako. Ndio maana wattaqullah kule katika sura gani? Mumtahina au Al-Hashr, anazungumza Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa ayyuhalladhina amanu taqullaha nafsun ma qaddamat lighadin.
Waltanzur nafsu ma qaddamat lighad.
Alafu wattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. Kila mmoja awe anakaa anaangalia nini alichofanya, anatarajia akikutana na Mungu kinaweza kumsaidia kupata radhi za Mola wake. Ndio walitandhur nafsun, kila mtu akae mwenyewe. Hapa darasani hapa tunaweza tukasomeshana, ukainama hapa ukaona kumbe niko katika mtihani, lakini ukaondoka hapa ukayaacha hapa msikitini, nenda kakae nyumbani. Ndio maana Mungu ameileta amri kwa kila mmoja wetu, anasema walitandhur nafsun, kila mtu akae mwenyewe peke yake, alafu afanye bahthi, aangalie ma qaddamat lighadin, matendo gani aliyoyatanguliza anayotarajia yatampa faraja na radhi za Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Alafu akasema wattaqullaha, anarudi tena muogopeni Mwenyezi Mungu. Wattaqullaha inna Allaha, Mungu anajua mnayoyafanya, anajua. Ndio maana Mungu anasisitiza wattaqullah, kwa sababu Mungu anajua. Kwa hivyo hofu yetu isiwe tukikaa msikitini tu, tukiondoka nyumbani ndio kila mmoja wetu akafanye tafakuri, hivi kama umauti utanishukia sasa nitaipata shahada? Hivi kama ndio ninalazwa sasa katika mwanandani, wamekuja Munkari wa Nakir wananiuliza man rabbuka, ndugu wote wameondoka, nimebaki peke yangu, nitalipata jawabu? Katika kaburi Mtume amesema raudha min riyadhil janna au hufar min hufari niran. Je, kaburi langu mimi litakuwa raudha? Na matendo gani nayodhani kaburi langu litakuwa raudha? Au inakosekana vipi kaburi langu kuwa shimo katika mashimo ya moto? Naokokaje? Lazima kila mtu akaye atafakari hivyo. Tayib, wattaqullaha in kuntum mu'minin, muogopeni Mwenyezi Mungu kama muna sifa hiyo ya imani. Musiwafanye marafiki makafiri, wala musiwafanye marafiki hata kama ni waumini au Waislamu, lakini ikawa Waislamu wenyewe hawakushikamana na taa za Mwenyezi Mungu, usimfanye rafiki. Wa idha nadaitum ila salati, wa idha nadaitum ila salati. Hii aya sababu nuzuli yake ni kwamba kulikuwa na Myahudi anauchezea Uislamu, anaukejeli Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya kufaradhishiwa swala aliwataka ushauri masahaba zake, tufanye nini kitakachowafahamisha Waislamu kwamba wakati wa swala umeingia? Wengine wakatoa ushauri, tuweke kengee, sijui kengere, kengee. Haya, ukifika wakati wa swala ngongo ngongo ngongo, umefahamu eh? Kama vile unavyoona tumewekewa katika skuli eh? Pale tumerejeshwa, hatukufahamu tu wenyewe changala macho, lakini ile ni ile ile.
Umefahamu? Ehe, ndio tunaitwa pale, lakini haikuainishwa, lakini imewekwa ile ndio ile ile. Nikisema ile ile utaijua, kama Kikotomondo au Mpendae utajua we. Umefahamu eh? Taib, wakasema au Mtume akasema hapana, hiyo tutafanana na Wakristo ya makengee. Wengine wakasema basi tuwe tunapuliza lile parapanda lile prrr, prrr, lile la kupuliza linatoa sauti kama tarumbeta lile. Hiyo akakataa pia Mtume akasema hilo litafanana na Mayahudi. Wengine wakasema basi ukifika wakati wa swala tukoke moto pale msikitini, moshi utapanda juu, watu wakiuona moshi watajua huo ushafika wakati wa swala. Kasema hapo tutakuwa sawa sawa na wale wanaoabudu moto wa Fursi, eh? Hayo yote hayako sawa. Sasa Mtume akasema basi tuondoke, kila mmoja atakalolipata katika usiku wa leo atakuja kutoa taarifa. Basi usiku ule maswahaba zake wawili, mmoja akiwa Umar ibn al-Khattabi, yule wa pili jina lake limeniondoka hapa, wakaoteshwa katika ndoto, mtakuwa mkiitana hivi Allahu akbar, Allahu akbar, mpaka mwisho wa adhana. Sasa huyo mwingine jina lake lililontoka ndo alikuwa wa mwanzo kufika kwa Bwana Mtume. Kaambia Rasulullah, mie kuhusu kikao cha jana nimeoteshwa, tufanye moja mbili tatu. Mara anakuja na Omar, na mimi nimeoteshwa. Ndoto hii itakuwa ya haki. Hapo ndipo ilipoanza adhana. Sasa ilipokuwa pana adhiniwa hivyo, huyo Myahudi huyo akawa anasema kumwambia Bwana Mtume, ibtadaata, umezua jambo, shay'an, jambo, lam yakun lil anbiyai, mitume waliotangulia wote katika ibada zao walikuwa hawaitani hivi. Famin aina laka siyahu kasiyahi al-ir, umeipata wapi wewe hii sauti kama sauti ya ngamia? Fama akbahahu, ubaya ulioje, min sautin, ubaya ulioje wa sauti hiyo. Ashhadu an la ilaha illallah, sema hivyo eh? Ndio Mungu akateremsha aya, anasema wa idha nadaitum ila salati, nyinyi mnapoitana kwenda kutekeleza ibada ya swala kwa kusomwa adhana, ittakhadhuha huzwan wa laiba, wasiokuwa Waislamu ile adhana wanaichukulia nini? Huzwan, shere, walaiban, wanaifanya kuwa ni mchezo mtupu, haina maana yoyote. Na hapo nyuma huko iliwahi kuja wimbi la kwamba hata hivi adhana zisiwekwe katika mabomba, zinasumbua watu. Wengine wakati ule wanalala, eh? Wanalala. Na darsa zetu zilitaka kuja mtihani wa kusema tunaposomeshana darsa zetu tusiweke sauti hizi za nje. Kwa sababu gani? Wengine wako sokoni, wengine wanauza tungule. Hoja ni kwamba idha quria alquranu fastamiu wa ansitu, mnatakiwa mnyamaze. Kwa maana hiyo mpaka wanaopita na magari nao italazimika wanyamaze. Unaiona hoja hiyo eh? Hoja kama hiyo unafikiri inasemwa na akina nani? Wasiokuwa Waislamu wanajuaje hilo? Hiyo aya wanaijuaje kama kuna waansitu? Lakini kuna watu tayari wamebadilishwa na wamebadilika, ndio wanaojenga hoja hiyo. Umefahamu? Uislamu huu tunaubomoa wenyewe, ndio maana hatufanikiwi, kwa sababu miongoni mwetu Uislamu wetu wa kofia zetu na kanzu zetu hatuumwi na dini yetu.
Wa idha nadaitum ila salati, mnapoitana nyinyi kwenda kutekeleza swala, ittakhadhuha huzwan wa laiba. Dhalika, huko kuichukulia adhana kwamba ni lahawan wa huzwa, biannahum qaumun la yaqilun. Sababu kubwa ni watu wenyewe hawana akili. Mungu anapozungumza kuwa kuna watu hawana akili, hamaanishi kwamba hawana akili ya maisha ya dunia, eh? Wanatengeneza madege, tunakwenda kuhijia, si ndio? Wanatengeneza vitu mbalimbali tunanufaika navyo. Hazungumzii akili hiyo. Mungu akizungumzia watu hawana akili, akili yako kwanza ikupeleke kumtambua Allah na anachostahiki Allah, hiyo ndio akili itakuwa salama. Lakini hata ukiwa na akili ya kutengeneza dude gani la dunia, kama bado hujamtambua Mwenyezi Mungu, wewe unaingia katika kundi la watu wasio na akili. Tumefahamiana? Unaweza ukasoma mpaka form 4 au ukasoma mpaka chuo, sawa? Lakini kama utafukuzwa chuo, hukupata cheti cha kumalizia masomo, hukukabidhiwa digrii yako, huwezi kuaminika mtaani kuwa umesoma. Shafahamu eh? Kwa hivyo ili mtu awe na akili, kwanza lazima amtambue muumba wake na ampe haki anazostahiki muumba wake. Hivyo ndivyo wanavyotuambia, dhalika alfi'lu minhum bisababi annahum, kwa sababu wao fajaratun la yaaqiluna, hawajui hikmata salati. Kuna watu mpaka leo hawajajua kwa nini Mungu kafaradhisha swala, hawajui hikma ya swala. Kwa hivyo watu wasioswali hawana akili. Umefahamu eh? Hikma ya swala, sisi kama wanadamu huwa tunachafuka, tunatoka majasho, au sio? Na mtu aliyekuwa anatoka majasho kama hakogi, kulala kwake tabu, nguo zake haziwezi kuwa sawa, mwili wake utakuwa unatoa harufu, sio kweli? Ndio maana Mwenyezi Mungu akatuletea swala, akaifananisha na mto uliopita katika mlango wa kila mmoja wetu, ili huyo mtu akoge mara tano kwa siku. Mtu anayekoga mara tano, maana yake hawezi kuvaa ile ile kanzu aliyovua, si ndio jamani? Umetoka sokoni na nguo za sokoni, hivi ukishakukoga utavaa nguo zile zile? Uvai zile, utavaa nyingine, si ndio? Ndio. Basi hivyo hivyo, kama uliteleza ukaja ukaswali, ukisha ukaswali, maana yake umeshavua zile nguo chafu, umeshavaa nguo nyingine. Ndivyo alivyotwambia Mungu pale alipokuja yule mtu aliyompiga busu mke sio wa kwake yeye, akenda kwa Bwana Mtume akaambia, ya Rasulullah, nimeangamia. Umefanya nini? Nimembusu mke wa mtu. Akaambiwa basi subiri kwanza, sijapata jawabu. Mara Jibrilu anakuja na ujumbe, alafu akimiswalata ile aya ila ghasaqi llaili, aya inamalizia innal hasanati yudhhibna sayiati. Swala ni ibada nzuri, inaondosha yale machafu. Kwa hivyo dhambi ndogo ndogo zilizokutokea kwa bahati mbaya kama hizo zinasafishwa na swala. Kwa hivyo hikma ya swala ni kutakaswa mswaliji na madhambi, ndio hikma ya swala. Sasa wewe huswali siku zote, ni sawasawa na mtu asiyekoga siku zote, ni sawasawa na mtu asiyesugua meno siku zote, ni sawasawa na mtu asiyostanji siku zote baada ya kwenda msalani. Unasafikaje? Nani atakukaribisha katika baraza yake tukufu alafu uende peponi katika hali hiyo?
Tumefahamiana eh? Qaumun la yaqilun. Tumalizie, qul ya ahlal kitabi, sema Muhammadi, uambie Mayahudi, uambie Manaswara, qul ya ahlal kitabi hal tunqimuna minna, je, kuna kasoro yoyote mnayoiona kwetu, kwamba labda mnatuchukia kwa sababu tuna kasoro fulani, tuna mabaya fulani, tuna tabia mbaya fulani? Hal tunqimuna minna ayama ashara alyahudu wannasara hal tuibuna alaina, kuna aibu yoyote mnayoigundua juu letu? Watunkiruna minna, na munaichukia aibu hiyo kutokana na sisi? Jawabu, hakuna. Hakuna sababu ya kutuchukia, illa an amanna billahi, isipokuwa chuki za makafiri kwa Waislamu ni kwa sababu tu Waislamu wamemwamini Mungu vile inavyostahiki aaminiwe. Katika surati Buruji, Mwenyezi Mungu akiwazungumzia wale ashabul ukhdudi annari dhati lwaqudi, wananakamishwa Waislamu, wanauliwa Waislamu. Mungu anatuambia wama naqamu minhum, hakuna sababu yoyote iliyopelekea wawanakamishe na kuwaadhibu. Si kwamba waliwatukana au waliwakotovokea adhabu, hata illa an yu'minu billahi al-azizi al-hamid. Yani kwa makafiri kumwamini Mungu ugomvi. Mataifa kama yetu, hichi kitaifa chetu cha Zanzibar ambacho alhamdulillahi kwa fadhila zake Allah, Waislamu tuko asilimia hizo labda 99, makafiri wanaumwa. Kwa nini hapa pawe mbana makafiri kiasi nani Waislamu kiasi hicho? Kwa nini usiwepo ukafiri? Ndio maana hata mapesa yatatolewa inunuliwe meli ya nyumba ya pili hapo ya tatu, ili napo pajengwe jumba la kumkufuru Mungu. Ushafahamu eh? Sababu ni hiyo. Hata kama watakao kuja kuingia katika nyumba yenyewe wawili, potelea pote, lakini jumba liwepo na mishahara iende juu. Kwa sababu gani? Wanachukia. Kwa nini nchi hii Waislamu wengi? Na kama ingelikuwa inawezekana kufanya bahthi, basi mkakati huo upo. Niliwahi kumsikia shekhe mmoja anasema, na mhifadhi, anasema kwamba kuna boti zima ilikuwa inakuja asubuhi siku ya Jumapili, wanakuja kufanya wenyewe ibada katika hilo kanisa lako, msikiti wa kwa Mchina, unatoka Dar es Salaam. Haya, ibada hiyo ibada gani? Hija? Maana ibada ya hija watu ndio wanaosafiria, lakini hakuna wa kuingia mule. Aya, niambie tiketi ya kuja na kurudi shilingi ngapi? Kwa Waswahili sisi walala hoi, kila wiki wawe wanakuja, kwa uwezo gani kama hakuna mkakati hapo? Wana mkakati, lakini sisi Waislamu wenyewe tunakoroma, tunakoroma Waislamu. Usije ukashangaa ukaja ukasikia hapa kwetu pakawepo na vyuo vikuu visivyokuwa vya Kiislamu hapa petu, lakini utaweza ukashangaa mpaka leo 90% wa Tanzania Zanzibar hatuna chuo chetu cha Kiislamu. Tunacho chuo kikuu cha Kiislamu? Tunacho? Umefahamu? Hata kile kule cha Mazizini kinaitwa chuo cha Kiislamu kile, lakini cha mali ya serikali kile. Hata sio Muislamu pale anakwenda, ile ni mali ya serikali, jina limepewa hilo tu. Lakini chuo cha Kiislamu kama Waislamu hatuna, hospitali ya Waislamu kama Waislamu hatuna. Tunashindwaje? Tunashindwaje? Tuna jumuiya nyingi tu, tahfidhi alqurani, sijui jumuiya ya maimamu, Sijui jumuiya ya kuendesha misuna, sijui. Kwa nini jumuiya hizi zimeshindwa kukaa na kufika mahala kwamba sasa tunataka kujenga chuo kikuu cha Kiislamu, watoto wetu watasomeshwa hapo na maadili ya dini mpaka wamalize angalau digirii ya kwanza? Utatarajia kwamba watu hao wakitoka hapo, hata wakenda kushika katika nafasi za dunia, watakuwa na huruma na wale wanaowasimamia, kwa sababu angalau Mungu wanaye. Ujue ubaya wa mtu anayemjua Mungu si sawasawa na asiyemjua Mungu. Mtu anayemjua Mungu ukimkumbusha unakokwenda siko, Mungu anaweza akamzindua. Lakini mtu asiyemjua Mungu, hata ukimwambia Mungu hataki hivyo, ndio sasa anabadilika, eh? Anakuja kukufanyia uadui, unafanya fujo. Kwa nini unasema? Sawa. Wa idha qila lahum ittaqillah akhadhatuhum al-izza, nafasi yao ya ukubwa wanaitumia kwa kuambiwa tu unavyofanya sivyo, muogope Mungu. Kwake yeye lishakuwa kero. Sasa ndio Mungu anamwambia mtume wake, kul ya ahlal kitab hal tunqimuna minna, kuna lolote mnaloliona baya ambalo sisi Waislamu tunalo mpaka inafika mahala mnatuchukia? Jawabu hakuna, illa an amanna billah, isipokuwa mnatuchukia kwa sababu tumemwamini Mwenyezi Mungu, wama unzila ilaina, na kwa sababu tumeiamini Qur'ani, wama unzila min qablu, na kwa sababu tumeviamini vitabu vilivyotangulia. Ay illa imanana billahi wa mima jaa bihi rasulullah. Qala Ibn Kathir, ay hal lakum alaina mat'an, kuna aibu yoyote juu letu? Au aibun illa hadha, isipokuwa hii imani. Wa hadha laisa biaibin, na imani sio aibu wala sio kasoro wala madhamma wala sio lawama. Fayakunu listithnau munqatia, kwa hivyo istithna hapa inakuwa istithnau munqatia. Wa anna aktharakum fasiqun, na Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake awambie makafiri, mulio wengi nyinyi ni mafasiki, ni wahuni, ni wahuni. Wa anna aktharakum fasiqun, wengi wenu ni wahuni, mafasik, ay kharijuna ani tariqi almustaqim, muko mbali na njia ya watu au njia almustaqimi iliyonyoka. Tunamalizia kul hal unabbiukum, hamtaki niwafahamishe bisharrin, lililobaya la kuhuzunisha linalouma, min dhalika, kuliko hili la siyekuwa waumini. Kama hili linawaumiza, la kuwa sisi waumini liko baya zaidi, litawaumiza. Kama hamulijui, ngoja niwaambieni. Lipi hilo? Mathubatun inda Allah, zile adhabu zenu mbele za Mungu siku ya Kiyama. Kama hamjui, hili ndio baya, hili ndio la kuumwa, hili ndio likuhuzunisheni. Imekuja neno mathubatan kwa njia ile ya kulipwa shere makafiri, eh? Kama ilivyokuja katika aya nyingine, fabashiruhu, wape habari njema makafiri. Habari njema gani hiyo? Biadhabin alim, inawajilia adhabu kali. Sasa hiyo siyo tabshiri, hiyo ni jejeo. Na hapa vile vile mathubatan inda Allah, malipo yanayotokana mbele za Mungu, ay thawaban wa jazaan thabitan inda Allah. Anasema katika at-Tashil, wa wad'u thawab, wa wadaa thawaba, Mungu ameweka thawabu maudhia al-iqabi, mahala pa adhabu, tahakuman bihim, kwa sababu kuwa anawajejea Mwenyezi Mungu. Mathubatan inda Allahi, malipo ya adhabu yaliyo mbele za Mungu, man laanahu Allah, ambayo tayari yamewathibitikia wale Aliyokwisha kuwalaani Mwenyezi Mungu ambao ni Mayahudi hao, waghadhiba alaihi, na akamghadhibikia, wajaala minhumul qirada, alafu akajaalia miongoni mwa aliowaghadhibikia wale aliowageuza makima, wal khanazir, na wale aliowageuza maguruwe. Ay wa masakha ba'dahum qiradatan wa khanazira. Tayari tumepita wakati wa mara ya kwanza na ya pili katika Suratul A'rafi. Mwenyezi Mungu anasema falamma atau anha, walipopindukia mipaka ile amri ya Mwenyezi Mungu. Falamma atau amma nuhu anhu, walipopindukia mipaka yale waliokatazwa, Mwenyezi Mungu anasema kulna lahum, tukawaambia watu hao waliopindukia mipaka, kunu qiradatan khasiin, kuweni makima mliodhalilika. Hawa walikuwa makima kwa kuota mikia, kwa kuota manyoya na kwa kutembea kwa miguu mine. Binadamu anageuka hivyo, mtihani mkubwa. Lakini inawezekana hata katika zama zetu, kwa kuwa watu wamepindukia mipaka, Mungu akatufanya tunaishi na makima ndani ya jamii zetu. Sasa wewe tumekukabidhi ofisi alafu unaiba mshahara tunakulipa, si kima we? We kima tu, urue tu weye. Na mie kwa hilo utanichukia tu. Umefahamiana eh? Hal unabbiukum bisharrin min dhalik mathubatan, malipo inda Allah, malipo ya adhabu mbele za Mwenyezi Mungu. Man la'anahu Allah, zilizomthibitikia yule ambaye Mungu amemlani, wa ghadhiba alaihi, na amemghadhibikia, wajaala minhumul qiradata, akajaalia miongoni mwao makima, wal khanazira, na maguruwe, wa abada taghuti, akawafanya miongoni mwao waabudiaji wa mashaitani, wakawa wanatekeleza amri za mashaitani. Ulaika sharru makana, watu wote hao wana nafasi mbaya siku ya Kiyama. Wa adallu an sawai sabil, na wamepotea, wamekuwa mbali kabisa na njia ya sawasawa, eh? Na njia ya sawasawa. Si pazuri sana kusimama hapo. Wa idha jaukum qalu amanna, hao Mayahudi wanafiki wanapokuja katika hadhara zenu huwa wanasema tumeamini. Waqad dakhalu bilkufuri, kumbe wanaingia katika baraza hizo hali ya kuwa ni makafiri. Wa hum qad kharaju bihi, na wakitoka wanatoka na ukafiri wao. Kuna watu wanahudhuria katika vikao vya Waislamu, vikao vya mambo ya dini, na wao wakijitangaza kama wana dini, lakini Mungu anatuambia wanaingia na ukafiri wao na wanatoka na ukafiri wao. Tumefahamiana eh? Wanatoka na ukafiri wao, lakini wanapokuja wanatangaza amanna. Wakad dakhalu bilkufuri, lakini kwa hakika wameingia katika hadhara hizo hali ya kuwa na ukafiri. Wa hum kad kharaju bihi, na wanatoka na ukafiri wao. Wallahu a'lamu bima kanu yaktumun, Mungu anajua vile wanavyovificha ndani ya moyo. Mungu anadili na mioyo. Mungu hadili na haya matendo yetu ya dhahiri, anadili, anakuangalia umekuja kwa madhumuni gani, anakujua. Vaa koti lako vizuri, vaa kanzu yako nzuri, vaa kofia yako nzuri, lakini Mungu anakujua ili koti hili sio kondoo weye. Umefahamu eh? Anakujua. Kwa hivyo utakuja ulivyokuja, anakujua, na utaondoka unavyoondoka, anakujua. Hata kama sisi tutaamini kuwa wewe ni mwenzetu. Ikiwa watu hawa walikuwa wanahudhuria baraza ya Mtume, usishangae kuhudhuria katika hizi baraza nyingine za kawaida.
Tumefahamiana eh? Hiyo aya ndiyo tunamsimamia, wallahu a'lamu bima kanu yaktumun. Tuje kuondokea watara kathira mwanzo wa aya eh? Au watara kathira minhum yusari'una fil ithmi wal udwan. Insha Allah tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wetu mtukufu subhana, kama alivyotukirimu akatufikisha katika Ramadhani, atuwafikishe tuifunge Ramadhani katika kile kiwango ambacho Mungu ametaka Ramadhani ifungwe, atuwafikishe kufaidika na Ramadhani. Na kupitia Ramadhani hii tunamuomba Allah atuondoshee maradhi katika nchi yetu, tunamuomba Allah audumishe umoja wetu, tunamuomba Allah atujaalie mvua zenye kheri na baraka, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujaalie upendo, atujaalie nguvu za kuwashinda maadui zetu makafiri. Innahu arhamur rahimin.